Oniaje?
Fresh mzima.
Mzima. Tupo kwenye hafla ya ndugu yetu amekuja kusherekea mapokezi mazuri ya EP yake DECKYREALLY ambaye ni CEO wako. Unaongeleaje watu ambao wamekuja kutoa support ya sherehe na ambao walihusika kwenye uzinduzi wa EP?
Da, nimewashukuru sana maana na nilikuwa nategemea hii siku sana kwa furaha na leo imetimia. Yeah.
Ukiwa kama moja kati ya wasanii ambao wanasimamiwa na Diki, kitu gani ambacho labda ungetamani kuongea? Wewe ni nani kwenye kundi ya Diki?
Da, mimi ni msanii wa Diki. Yeah, na nina furaha sana kwa hii siku ya leo. Yes.
Umepata nafasi ya kujumuika na kusabilika kati ya wasanii wa Midoshi. Nani ambaye labda alikuhusisha, ambaye alikupa njia ya kukutana na DECKYREALLY?
Da, ni jamaa fulani ambaye anaitwa Omalay. Yeah, ndo kasababisha. Yes.
Yes, kutokana na sherehe siku ya leo unatumia kinywaji gani, labda kinywaji gani ambacho unakitumia?
Pombe, natumia pombe.
Pombe aina gani?
Si ni pombe tu.
Aina gani ya pombe? Kevanti, Igo, nini?
Igo. Yeah.
Labda hakuna vipingamizi fulani ambavyo labda mnakutana navyo kama wasanii upande wa kundi, labda msanii hutaki utumie pombe kwenye mashabiki nani?
Da, bado kwanza. Si unajua ndo naingia game. Yeah, bado.
Una nyimbo ngapi?
Nyimbo moja mimi na brother Diki na Amos.
Ishakuwepo online?
Eh?
Ishakuwepo online YouTube?
Hapana, bado hatujashuti video. Yeah.
Yes sir. Ndoto yako ni ipi kwenye kuhakikisha labda unafika mbali baada ya wewe kujiunga na Midoshi?
Da, natamani kufika mbali sana. Natamani kazi zangu ziwe zinasikizika kote sehemu mbalimbali, sio hapa tu. Yeah, kwa kusikiza uimbaji wangu na maneno yangu ninayoyatoa, nifurahishe watu zaidi. Yes.
Unafanya muziki wa R&B au unafanya hip hop?
Da, zote nazipenda. Yeah, ila nafanya ikitokea nitafanya na hip hop, ila nakuwa naimba R&B. Yes.
Lakini kuna uwezekano labda kumshawishi Diki muziki ambao unaupenda kati ya R&B na hip hop.
Da, zote nazipenda, sibagui, jamani, zote nazipenda.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwenye hizo mbili R&B na hip hop, ni muziki gani ambao unaupendelea zaidi sana?
R&B.
R&B kabisa.
Yeah. Yes.
Ukiwa kama newcomer upande wa wale wasanii wa kike hapa kwetu, umejipangaje? Maana kidogo game la nyumbani lina vita fulani, au niseme lina purukushani nyingi sana, watu wanapambana. Wewe unaizungumziaje?
Mimi sijaja kwa vita, sawa. Mimi nimekuja kuimba, nifurahishe watu, wasikie maneno yangu. Ya, kama ni kuelekeza, maana nyimbo zinakuwa zinaelekeza watu moja mbili tatu, kama kimapenzi, kimaisha. Ndio hivyo, sijaja kubishana na watu mimi, kushindana na watu. Hapana.
Yes, ni wasanii gani wa kike hapa kwetu ambao unakuwa unawakubali sana kwa hapa kwetu?
Da, wapa siwafuatilii mimi.
Kwa nini sasa?
Siwafuatilii sana, maana watu ambao ninawapenda sio wa hapa, ni wa Bongo. Yeah.
Ila mziki wa hapa upande wa wasanii wa kike unaukubali au ukubali?
Na ukubali, maana sijafuatilia.
Unakuwa ukubali maana wafuatilia.
Ndo nimeingia game, nilikuwa sifuatilii kwanza wasanii wa humu. Na wasikia sikia ila siwafuatilii.
Hujawasikia?
Yeah.
Kuna msanii anaitwa Edwin, kuna msanii anaitwa Uba, kuna wasanii wengi sana. Wote si hujawahi kuwafuatilia na hawajui ina maana.
Huba ndo namjua. Huba namjua.
Edwin vipi?
Hapana, simjui.
Umjui?
Hapana. Yes.
Uba ulimjuaje?
Kwa sababu ya brother Diki ndo nikamjua.
Ukamjua.
Yeah.
Kazi yake ulionaje?
Hey, anaweza sana.
Anaweza sana.
Yeah.
Ametisha.
Yes.
Kitu gani ambacho labda ungetamani waambie mashabiki ambao wanakufuatilia wa Alobo Vibes TV na mashabiki wako na mashabiki wa Midoshi Team kwa ujumla, kutokana na kazi zako, unatamani kitu gani ambacho labda wangekitamani kwa upande wao kama support?
Da. Nawapenda sana na nahitaji support zao, wanisupport.
Kabisa.
Yeah, nawapenda jamani.
Okay.
Yeah.
Ndoto yako ufike wapi mama?
Mbali sana, unasikia mbali sana sana.
Kauli yako ya mwisho before tufunge kipindi chetu.
Nini?
Kauli yako ya mwisho, ungetamani uongee kitu gani cha mwisho kuhusiana na masuala ya TV, mashabiki na nini, tufunge kipindi chetu.
Si ndio naweza nikasema nawapenda sana na nataka support zao, ndo hivyo. Na nashukuru sana. Yes.
Tunatoka saa ngapi? Saa 6 usiku.
Nini?
Tunatoka saa ngapi? Saa 6 usiku.
Ai, maana vibe ikizidi. Naona hapa hata kukesha tunaweza tukakesha.
Tunakesha.
Yes.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Mtazamaji, mimi ndo HBOG, na hakikisha content zote ambazo unaziona Ambazo zinaendelea mahali hapa kuhusiana na sherehe ya kusherehekea mapokezi mema ya EP ya ndugu yetu ambaye ni kaka DECKYREALLY. Unaendelea kuyapata behind camera chao pole. Asante sana kwa muda wako, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana, asante.